Mwakilishi wa kike kaunti ya Kericho Beatrice Kemei amewataka wazazi na walezi wa watoto wenye ulemavu kuacha kuwaficha na badala yake wawaruhusu kufurahia haki zao za kimsingi ikiwemo kupata elimu. Akizungumza katika eneo la Sosiot, eneo bunge la Belgut, Kemei alisisitiza umuhimu wa ujumuishaji na usawa kwa watu wenye ulemavu katika kaunti hiyo ya Kericho. Alifichua kuwa kaunti hiyo ya Kericho ina takriban watu 26,000 wenye ulemavu, akiwahimiza kujisajili kwenye mashirika husika ya serikali ili kupata huduma muhimu kama vile hazina ya fedha za Inua Jamii.
Kotinye ne tandan arwokite kesirech kelipanwech rabinik chombo arawet amun kimeche kemwa kongoi en ele kenyon.
Wengine hawaendi shule, wengine hawaendi kanisa, wengine hawakutani na watu wengi. Because wazazi, hii kitu inaitwa stigma, tutoe hiyo kitu ya kusema si watu wanaona niko na watoto hivi. Smoke them out ndio wasaidike. Tutoe hao watoto, tusemesane, serikali iko hapa, registration. Naomba sana the national government, of course, from the national government and even the county government, we registered them so that wapate hii cash transfer pia. Watu wanakaa na disability wapate their right. It is your right kupata hiyo pesa, the cash transfer, lakini iwezekani kabla huna nini, kama huna nini, kama huna hiyo card.
Kwingineko, kamati maalum ya bunge la kaunti ya Samburu iliyobuniwa kufanyia uchunguzi usimamizi wa fedha za hazina ya basari kutoka mwaka